Mimi naitwa Pori Mkumbo. Nilikuwa na mume wangu mwalimu wa shule ya msingi Mtoambu. Tulikuwa na mashamba mawili. Sasa baada ya muda akapewa transfer kwenda Kibaya. Sasa hivi inaitwa Kiteto. Akaenda Kibaya, tukaenda wote wawili. Nimekaa huko miaka miwili na nusu. Tukapata barua kutoka kwa wanakijiji. Jamani, huko mashamba mbunge wetu Sokoine amesema Mtoambu ni mahali pazuri sana. Kwa nini mashamba yanakuwa na msitu? Ndio akanirudisha huku. Kufika huku hata nyumba ziko kwenye msitu. Sasa nikasemaje? Sisi tuna mashamba mawili. Nikasema, nikawaambia wananchi wenzangu, wana kijiji, na wenyewe walikuwa pia wana msitu. Basi ule msitu tukaanza tunafyeka kwa huyu, tunalima, tuna miaka 10 tukapanda mazao ya migomba pamoja na matunda. Basi sasa ye mzee nilipomwacha kule, alipokuja akafurahi sana. Akasema, mama, tuna mtoto wetu huyu mmoja.
Haya mama, niambie umekwamia wapi? Shida yako ni nini?
Sasa nimekwama pale nilipougua sasa.
Ehe.
Sasa
Wakachukua mashamba.
nikaenda hospitali KCMC, nikafanywa upasuaji, nikaenda Kibongoto, nikapimwa, nikaambiwa kwamba nina ugonjwa wa mapafu, yani
Sawa, watu usiongea hayo magonjwa.
haya.
Nini ulichokwama?
Sasa niliporudi yule bwana kanikataa. Kasema kakataa kabisa tena yeye huyo mume wangu alionikataa nilipotoka hospitali.
Kakukataa. Nani aliyekataa? Mume wako ndio akakukataa tena? Kwa kazi yote uliyofanya?
Amekataa na alikuwa amefurahi mara ya kwanza. Sasa akasema hivi.
Ah, wamekupiga. Unaenda kanisani? Itabidi tufanye maombi bibi.
Mimi sisemi. Mimi nafanya maombi sana tena kanisa lile la sema.
Kwa yeye, kwa hiyo amekukataa, amekufukuza au amefanyaje?
Alinifukuza. Akasema huwezi kuingia ndani, wewe ni maiti.
Baada ya kutoka kuumwa.
Baada ya kutoka hata nani yangu siri hapa siri.
Maskini.
Nikakataliwa.
Ulikuwa na watoto naye?
Na mtoto mmoja wa kwanza alifariki siku hiyo hiyo. Tuna mtoto huyu mmoja naye sasa hivi amechanganyikiwa, ni kijana mkubwa tu kama hivi. Ni mtu mzima tu.
Ameoa mwanamke mwingine?
Hata hajaoa. Sasa maajabu sasa.
Ehe, twende kwenye maajabu.
Tuingia huko kwenye maajabu sasa. Hey. Kwenye maajabu ni hapa sasa aliponifukuza mi nikaenda kwenye baraza la usuluhishi, akanifuata huko na hiyo fimbo. Wazee wakaniandikia barua kwenda mahakama ya mwanzo Mtoambu. Kufika kule ndio tukaandikisha. Yule hakimu hajatuelekeza, hatujaelekezwa. Ndio nikatoka pale na
Haya, bibi niambie, unataka nikusaidie nini?
mimi nataka uwatoe wale watu wengine. Yeye amefariki na yule aliyokuja kunipinga amefariki. Amekaa sasa mtoto wa shemeji yangu wa kike anaitwa Maria Augusti.
Ndo anakaa pale.
Ndio wameuza hata vipande vipande, wanaziba watu midomo.
Ah, wakiuza wanawaziba watu midomo.
Kusema wanaziba, wanawaambia huyu mama hajui hata kusoma hata kuandika hajui. Anawaziba midomo, wamezibwa midomo. Sasa hivi wametoa cheti, wanasema cha ndoa, wanasema mimi nilikuwa sio mke wa ndoa.
Ah.
Jamani, watu bila kumwogopa Mungu, ati ni wanasheria kweli, wamuogopi huyu Mungu? Wakasema bibi, wewe huna kitu pale. Na nimesema Mungu huyu, Mungu wangu ninayemwamini kwa kweli atatenda jambo. Mimi ni ugue namna ile, alafu leo niambiwa sina haki pale. Nilienda mpaka kwa kila mahali mimi nimetembea.
RPC akanipa RCO. Akasema mfate paka kule nyumbani kwenye mashamba yake. RCO akaenda kule. Kufika wale wanakijiji wanaambia, wakaulizwa huyu ni nani? Akasema si mke wa Francis. Ha, na mashamba, akasema shamba lingine hili hapa na lingine liko hapa.
Naambiwa hilo eneo lenyewe wameshaliuza.
Hawa wa sasa waneziba midomo watu wanauza vipande vipande. Hey, wanauza vipande, hata lile dogo limeuzwa. Limeuzwa. Sasa namna hii jamani, tutaonewa watu usiokuwa na nguvu, au sisi hatujui kusoma? Hatujui kusoma, lakini kulima tunalima. Bado wanatamani mashamba ya watu wasiojua kusoma. Hata mimi nataka mashamba yangu, hata mguu mmoja usipunjwe. Wasije wakanipunja mguu mmoja, nani mguu ati hapa sio, hapana. Nataka mashamba.
Haya, ofisi ya mwisho ulioenda bibi kukusikiliza ni ofisi ya nani? Nani mtu wa mwisho aliyekusikiliza?
Ya mwisho sasa hivi.
Mtu wa mwisho ulioenda kumlalamikia akakusikiliza.
Wasikilize wapi, si wameleta mtu mwingine tena? Ni ofisi ya kata Mto wa Mbu.
Haya, kuna mtendaji wa kata hapa Mto wa Mbu.
Sijui kama mimi nina namba zao hapa. Mpaka mwenyekiti.
Haya, njoo hapo. Wewe ule kama mwenye shati ni nani? Haya. Kutoka? Kutoka huyu ni mwanasheria anaambiwa kutoka haki za binadamu, si ndio?
Na wenyewe
Haya, ngoja bibi. Kaa pale. Wenyewe wamefanyaje tena?
walichukua nani nakala zangu wakasema zimepotea.
Hao tena.
Wakasema zimepotea. Mpaka leo sijapata majibu. Nikaenda huko Mto wa Mbu ati kwa mwenyekiti, si ndio nani serikali ya kijiji.
Haya, bibi tufanye hivi. Mimi hapa nataka huyo ampigie huyo mtendaji wa kata ya Mto wa Mbu. Kama yuko karibu hapa tumuite aje.
Ampigie.
Tumalizana hapa hapa. Akaa pale na bibi hapo. Hataki kusimama sana. Huyo ni ana heshima kubwa, ameteseka mno. Pole mama. Haya. Mpatie pale yule dada huyo. Ale huyo yale mbele yako hapo.